Ya Kati.
Tuelekee kaunti nambari 26 ambapo timu ya soka ya Mighty Eagles kutoka kitongoji duni cha Shimo la Tewa huko Trans Nzoia imeimarisha kikosi chake kwa kusajili wachezaji chipukizi wenye ari na vipaji siku chache kabla ya kuondoka nchini kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Dana Cup yatakayofanyika nchini Denmark. Mwandishi wetu Collins Shitiabai aliwatembelea kwenye mazoezi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni vijana waliokuwa katika mazingira yenye changamoto nyingi, wakipambana na maisha kwa matumaini, nidhamu na juhudi za kweli. Ingawa wanatoka katika familia zisizo na uwezo mkubwa wa kifedha, wanatambua kuwa kupitia soka ndoto zao zinaweza kuwa halisi, ndoto ya kuwa wanasoka wa kimataifa wanaolipwa.
In future hujui tajipata Premier League. Tunaomba wengi wetu tubaki. So na tukibeba hiyo taji, najua tutaonekana na wengi. Mascots watakuwa, so ni bidii yetu.
Wa mchuano hii kuelekea Denmark ni hao vijana kuweza kupata nafasi ya kuonyesha talent ama talanta zao katika rubaa ya kimataifa. Unajua wanapocheza kule nje tuko na wale international scouts,
Katika mtaa wao, vijana hao wamekuwa mfano bora wa kuigwa. Wameshikilia maadili, wakikwepa mitego ya dawa za kulevya na mienendo potovu, hali iliyowapa sifa kama mashujaa wa mabadiliko ya kijamii. Uwepo wao kwenye Dana Cup ambayo imevutia zaidi ya timu 32 kutoka mataifa mbalimbali duniani ni ushahidi wa nguvu ya vipaji vinavyochipuka hata katika mazingira duni.
na tunashukuru sana kwa msaidizi wa rais Sir Farouk Kibet kwa msaada ambao alitupa ya shilingi milioni 2. Ingawaje hapo nyuma tickets zimekuwa chini, lakini kwa sasa zinapanda mbio mbio.
Na niseme shame on us, by the way, as a county. Ni aibu kubwa sana mtu atoke mahali pengine akuja asaidie watoto wa county, na kuna viongozi ambao wako pale na kuna ministries na kuna ushuru ambayo inachangwa.
Mimi nitawapatia hao vijana milioni 2 waende Denmark.
Mighty Eagles itaanza kampeni yake siku ya Jumatatu kwa kuvaana na timu kutoka Norway katika mechi ya kundi la 16, ikiwa wameongeza nguvu kupitia wachezaji wapya chipukizi. Wana matumaini makubwa ya kupenya hatua ya juu kwenye mashindano hayo ya kimataifa. Kwao hii si tu mchezo, ni fursa ya kuonyesha uwezo wao, kuwakilisha taifa lao na kufungua milango ya mafanikio kwa vijana wengine wa Kenya wanaokuja nyuma yao. Wanapojiandaa katika mazoezi yao ya mwisho, wanaimani kwamba ipo siku baadhi yao watacheza mechi ya kulipwa kutoka taifa hili. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Naam. Kutoka Trans Nzoia turejee hapa.